Ni wakati mwingine mzuri popote pale ulipo, karibu sana mwanamichezo. Asante kwa kuendelea kututazama na asante kwa kuendelea kuifuatilia TV3 popote pale. Na tayari tuko kwa ajili ya kushuhudia mchezo dhidi ya wenyeji. Wenyeji watakuwa wakicheza kwa maana ya timu mbili, na huu ni mchezo ambao utakwenda kutoa taswira ya timu zote mbili, nini ambacho wamekipanga.
Mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Kagera Sugar katika dimba hili hili na kuambulia sare ya goli 1-1. Kwa hiyo tutarajie kile ambacho walikifanya dhidi ya Kakumbu mbaya sana ya uwanja wa Nyakumbu, kwa sababu mara ya mwisho kutumia ilikuwa dhidi ya Azam na ndio mchezo ambao uliwapromosha Ligi Kuu Tanzania Bara.
Papi Nasibu ameiweka cross ndani, lakini imekataliwa kwa uzuri na kuondoshwa na Mshipi atakuwa akisikika hapa. Bui ameurusha mpira moja kwa moja, lakini umekwenda katika mikono ya Yusuf Abdul. Peleka mpira mbele sasa. Haraka haraka alikuwa akitafutwa katika nafasi, alikuwa ni Abdul Hamis Shahame. Mayele Kasim Shaib ameipiga pasi ambayo haijafika. Mpapi Nasibu ameipitia mali kama kipanga, tupa mpira mbele.
Nini ambacho kipo nyuma ya mashabiki wanahitaji ushindi zaidi na championship, ili upate matokeo zaidi lazima ushinde kwanza kwako.
Mpapi Nasib Karitema akiwa anatoa maelekezo, kipenga kimesikika. Mpapi Nasib ameunyonga mbali ile, lakini ulikoingia imekuwa rahisi kuondosha. Cheza Gaspar Samuel, ulikowekwa bado ni nafasi ya kukimbilia mpira. Haya, atakuwa makosa, lakini Martin Kigi weka cross ndani akilazimisha. Haya, imesetiwa lakini muondosha Bui Kitanta. Control akiwa na kikosi cha Biashara United basi ni pamoja naye. Haya, imepitishwa pasi katika nafasi nzuri ile. Geita sasa mipango inasukwa tena. Faida ya kwao TMA Stars, kona ya kwanza hiyo kwao imechongwa, lakini umeondoshwa mpira. Ulipodondoka bado ni pazuri. Mahi kila mkono ambao unaifanya hiyo ina ishara yake. Haya, Martin Kigi amecheza. Haya, ulipodondoka ni pazuri, lakini Buya Mayanga Vitalis alikoiweka ni pazuri katika nafasi nzuri sasa, jaribu kuchomeka lakini umeondoshwa na Mhando Robert Washa. Kwake Bui Kitanta, kuzidondosha za namna hii kwake ni rahisi mno. Bado tena pelekwa juu juu, pressure inakuwa kubwa akiwa anaipeleka Geita. Mpapi Nasib katika kisanduku, lakini amerejesha mpira chini. Mipango inapangwa tena. John Bise amehamisha uwanja, ni mipira anayoiweza sana hii. Gaspar Samuel, haya ameamua kuitupa mbali upande wa kushoto kule kumtafuta mtu, umetengenezwa katika nafasi nzuri, cheza mpira huu. Vitalis Mayanga amenyonga ndani lakini imekataliwa, ambaye msimu huu leo ilikuwa kama si call up ya under 20, alikuwa sehemu ya TMA Stars kutana na kocha wake wa zamani. Haya, Kasim Shaib Mayele amempindua mtu kwa uzuri kabisa, mission impossible sasa. Mayele weka cross, lakini amejikuta call up ya under 20 kimbabatiza mtu. Nimekwambia ni miongoni mwa wachezaji hatari kweli kweli. Kasim Shaib Mayele amempindua mtu kama hataki hivi, alafu ndo anakwenda hivyo.
Ana vitu vitatu miguuni tangu hivi sasa nilivyomtazama. Kwanza ana uwezo wa kukaa na mpira, ana uwezo wa kukimbia, lakini pia anakaa katika nafasi. Kwa anakaa kwenye nafasi, anapewa mpira, ana uwezo wa kumiliki mpira, lakini pia anakaa
Kigi tena kwenye kona, menyonga ndani katika nafasi nzuri, chezo Abdulaziz Marmus Shahame.
mchezo kwamba mimi nilikuwa sipati nafasi tu ndani ya Geita Gold, lakini nina uwezo
Kapera Ramadhani pitisha mpira ule, one mpira wa kutenga huu. Haya, imechongwa mali ile katika nafasi nzuri, lakini amekwenda kufuata Adam. Kontrol haijakaa sawa sawa, ondoshwa mpira na haya, Abdulaziz Marmus Shahame cheza mpira, umembabatiza mtu, umekuwa wa katikati. Haya, umewekwa pembezoni sasa. Jaribu kuona anafanya nini. Vitalis cheza mpira katika nafasi ambayo ilikuwa ni wazi kabisa mwenyewe.
TMA. Kwa hiyo ukipata nafasi moja ilazimishe hiyo hiyo iwe goli ili uweze kufaidika zaidi,
Haya, mipango tena inawekwa. Kitanta amefanya recovery nzuri sana ya mpira ule. Chukua tena mali, weka shuti loho, sentimita chache sana mpira umekwenda nje sana ya mpira ule. Chukua tena mali, weka shuti loho, sentimita chache sana mpira umekwenda nje. Yes, ni moja kati ya jaribio zuri sana
kwa sababu kuna wakati unakuwa hauna uharaka wa kufanya hivyo. Kuwa na utulivu ili uweze kutengeneza on target.
Shabani Msala ulikodondoka ni kwake Mayele, lakini amekwenda kuwahi vizuri sana Frank Magingi. Mayele tena Msala, Shaban amenyang'anywa mali ile, wanaondoka.
Na kuwa na pressure zaidi wachezaji, damu inachemka zaidi, lakini ila ile kisaikolojia kwamba nahitaji
Weka shuti lile. Bise Simon cheza tena na Frank Magingi. Fredi Juma Sululu ilichoamua ni kupeleka mpira mbele, ukisikia kulizua ndio huku.
Ameamua kulizua, basi ndio hili amelipeleka mbele huko, lakini mpira umerejeshwa kama ulivyokuja. Haya, katika umiliki tena yuko na mpira sasa Hamisa Dam Goengo, Masanja Kamli Jesto. Haya, katika kisanduku sasa wameingia. Goengo sasa yuko na mpira, weka cross ndani, lakini umeondoshwa mpira, hakuna mtu. Wameamua kuondosha TMA Stars, ulikopigwa ni juu juu. Frank Sululu Freddy ucheza mpira, Kitanta Bui iko tena mali ile, napeleka pressure nzuri sana, ulikoingizwa hata hivyo haujawa na faida ile ambayo pengine.
Kwa maana ya pasi ya mwisho iliweza kutengeneza goli.
Abdulaziz Malmusi Shahame Babati sumbufu sana, anaweza asifunge lakini balaa lake utalijua akiwa uwanjani. Haya, Kapera Ramadhan yuko na mpira, control sio shida zake. Mchezwa mpira kwake Siraji Juma, setup nzuri, ameachwa mtu katika nafasi nzuri, weka shuti, oho, umepaa juu ya lango kidogo mno. Alikwenda kuhakikisha Adam Hamisi Oseja. Gold
Inakuwa ni mara ya pili kwa TMA kuweza kupiga mbali zaidi wakiwa nje ya boksi. Nafikiri mwalimu ametazama ni namna gani ambavyo wanataka kufanya makosa nyingi zaidi za kuweza kutafuta goli.
Ameanza kona fupi, mipango inasukwa tena. Martin Kigi alikogusa mpira haya, amechukua mali sasa, anaondoka Masanja Kamli Jesto, tupo upande wa pili ule, yuko na mpira sasa Ngoengo, na mhesabu wa kwanza wa pili alikopitisha mpira ni pazuri, lakini amekwenda kufanya kazi nzuri sana Mhando Robert Washa. Mayele Kasim Shaib, Abdulaziz Marmos Shahame, ilikopitishwa ni pazuri. Haya, amewekewa sasa Mayele Kasim Shaib, lakini ataiulia la mwisho kabisa lile. Acha tuone. Martin Kigi ameucheza mbele, umekwenda moja kwa moja kwa Kihadamu Hamisi Oseja, ameshindwa kutumia mpira wa kutenga huu.
Kule mstari wa katikati, lakini bado walikuwa hawajasogelea zaidi kwenye eneo la box ya Geita Gold. Ilikuwa ni takribani mita kama 40 hivi, kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi na mipira ya juu.
Bui narusha mpira sasa, amerusha kama amepiga hivi, lakini umeondoshwa. Umemkuta tena Kitanta, ameuseti. Hata hivyo amefanya makosa, naondoka na mali, ameigonga vizuri Fadhili Mahimbo. Ulikofika ni kwake Ramadhani Kapera, yana Mpapi Nasib. Ametaka kupitisha mpira lakini Mpapi Nasib amekataa. Kapera Ramadhan, Mpapi Nasib, recovery nzuri ya mpira, yuko na boli, amenyang'anywa. Ondosha mpira ule. Uliko ni faida ya kwao Geita Gold. Wanajaribu kuchimba chimba kuona namna gani wanaweza kukutana na dhahabu. Mipango bado inaendelea, ndio wachimba dhahabu hawa kutoka Geita. Ametafutwa sasa Kasim Shaibu Mayele, mzuri sana wa kuchekecha, rasta zake zinapepea namna hii, amemkamua mtu Mayele, yuko tena mpira, seti mali ile iliko kani pazuri, weka mpira bado tena upo. Ametafutwa sasa Kasim Shaibu Mayele, mzuri sana wa kuchekecha, rasta zake zinapepea namna hii, amemkamua mtu Mayele, yuko tena mpira, seti mali ile iliko kani pazuri, weka mpira bado tena upo katika eneo la hatari, lakini ameondosha Frank Magingi. Hata hivyo amejikuta akiunawa mpira Siraji Juma huu na uleta mpaka hapo. Bui akirusha kama anapiga hivi, umewekwa mpira wa kuchonga ni
Kutengeneza goli tu, hata kukupa nafasi ya kuweza kutengeneza nafasi ya goli kwa maana nafasi ya wazi nayo ni ngumu.
amepita katika nafasi nzuri sasa, lakini Yusuf Abdul amekamuliwa mtu, lakini ameachwa chini. Mwamuzi anasema ni fair challenge, wanaondoka sasa. Nafasi nzuri ile, Gaspar cheza mpira juu yao, alikogonga kwake Ikobela, lakini umerejeshwa tena chini. Haya, Gaspar yuko na boli sasa, amejaribu kucheza na kushoto, lakini amewekewa kigingi kile, imekuwa ngumu kucheza. Kasim Shaib, Kitanta amekwenda kucheza
Kama mita kama 25 mpaka 30.
Barusha juu juu ile, Yusuf Abdul amekwenda kucheza kwa mkono wake, lakini mwamuzi anasema nini? Ni kona. Mikono ilikuwa juu kuashiria kumkumbusha mwamuzi kwamba alikwenda kugusa. Kumbuka haya ni matangazo moja kwa moja kutoka Nyankumbu Geita, mchezo ambao unawakutanisha Geita Gold dhidi ya TMA Stars. Mpaka sasa hakuna ambaye amefanikiwa kuliona lango la mwenzake, ni 0-0. Haya, tazama kona hiyo imechezwa na Fredi Juma Sululu, lakini kama ameokoa. Ulinzi inaanzia kwake, alikuwa ni Martin Kigi yule, akiwa anaifanya kazi ambayo kwa kiasi kikubwa pia imeanza. Haya, Kasim Shaib Mayele na rasta zake amechagua kumtafuta Kapera, lakini ulipopelekwa mpira Ngoengo sasa kipenga kimeruhusu.
Naichonga mali ndani katika nafasi nzuri, cheza mpira lango ataufikisha, cha tuone. Meurusha sasa Kitanto, cheza mpira katika nafasi. Oh! Alikuwa katika nafasi nzuri, ameshindwa kutumbukiza mpira katika wavu. Vitalis Mayanga sio yeye huwa anafanya vitu vya namna hii, hatujamzoea kwenye mazingira ya namna hii. Mpira wa pili ukitoka kwa mlinda lango Yusuf Abdul ulimkuta kwenye eneo zuri sana Vitalis Mayanga, lakini kichwa chake utosi umepeleka mpira nje.
Utulivu, concentration ili aweze kumalizia ule mpira. Nafikiri ni moja kati ya nafasi ambazo
Haya, Kapera naye amekosa vile vile. Mtume na roho ya mtu hapa. Ramadhani Kapela ye mwenyewe anashangaa, sio mimi, kama anataka kujikataa hivi, anaangalia imekuwaje. Ni kama Adam Hamisi Oseja alimtishatisha hivi, akaliona kama lango kubwa sana, ijikuta akiupeleka mpira nje. What a chance! Wamezikosa timu zote mbili.
ilikuwa one against one. Tayari alikuwa amewatambuka kina Frank Magingi, akasalia yeye na goalkeeper. Nafikiri ambacho alikuwa anatakiwa kufanya zaidi ni namna ambavyo angechagua engo nzuri zaidi ili kuweza kumaliza ule mpira. Bahati mbaya alichagua engo ambayo ilikuwa ni ya mbali sana, kushoto kwa goalkeeper Geita Gold, na inakuwa ni ngumu, ule mpira umetoka nje.
Isikia we na lango ndio hicho. Haya, mewekwa tena kwake Ramadhani Kapera, kama anakwenda hivi anarudi nyumbani, lakini amechagua kwenda zaidi mbele. Tikisa sasa mtu Ramadhani Kapera amewekwa chini, ameiweka katika nafasi nzuri, cheza mpira ule, amejaribu kuyamwaga karibu tena. Msimu uliopita kiwango chake bora Geita Gold wakaona ni vyema kumchukua ndani ya kikosi, lakini hakuwa mbua namba, akupata nafasi ya kucheza mbele ya kina Valentino Mashaka. Weka shuti,
Ndefu, umepiga pasi fupi, umefika kwenye eneo hujamalizia. Vipi naweza nikapiga kwa mbali nikatengeneza goli, kwa sababu inakuwa
weka cross ndani katika nafasi nzuri, ameshindwa kuchukua mpira ule. Bado tena Abdulaziz Shahame, imekuwa chakula ya haya. Masanja amembabatiza mtu, mpira umekwenda nje.
vijana wa timu hiyo wameweza kuondoa.
Mecheza mpira juu juu sasa, Vitalis Mayanga ulipo bado ni pazuri, lakini hata hivyo ishara ya mwamuzi msaidizi namba 1 Buyi alikwenda kucheza mpira nje ya uwanja. Anampa faida nyingi sana mwalimu ndani ya uwanja hili.
Anaweza kukuofa vitu viwili, ana uwezo wa kuzuia na wakati timu ina mpira anaweza kushambulia. Kwa hiyo ana kundi kubwa la washambuliaji wakati huo akiwa na viungo wawili peke yake. Lakini silaha kubwa ambayo anayo yeye ni kufika kwenye maeneo mengi ya viwanja, lakini pia kuwa na usahihi wa matendo wakati wa kukaba na wakati wa kushambulia.
Maka kocha basi ndio hapa. Acha tuone zimepigwa hesabu za namna gani hapa. Michezo wa mpira ambao umekwenda upande wa pili. Anataka kukamuliwa mtu, lakini Vitalis Mayanga alichokifanya ni kumbabatiza mtu. Lengo lake lilikuwa ni kumkamua. Mpira umekwenda nje. Kitazama sasa utamuona Buyi yuko peke yake kwenye eneo la kushambuliaji mwingine, lakini Kasim Shaibu Mayele tayari amekwenda nje naye hayupo uwanjani, na Kasim Shaibu Mayele ndio nafasi yake amechukua Abiudi, hayumo uwanjani. Papi Nasibu amewekwa United kwa msimu uliopita amecheza pale, lakini msimu huu yuko Geita Gold. Huyu ni mchezaji ambaye asili yake ni kanda ya Ziwa na amezitumikia timu mbili ngumu kweli kweli za kanda ya Ziwa huku.
Na hata wakati huo Kagera kwa misimu hiyo toto gumu kweli kweli, ana faida kwenye mapigo huru, ana faida kwenye kuzuia. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwake yeye kuweza kupata nafasi mbele ya David Luhende.
Haya, umechongwa ndani, control nzuri, lakini amevutwa vutwa ile. Mwamuzi anasema nini? Twende, kabumbu iendelee. Ibaki yuko chini Abdulaziz Makame Bui, seti mali ile wamekataa. Mpapi Nasib Bui sasa control tena amekataa. Bui ameiseti sasa kumtafuta Malulu Thomas, lakini mpira umedondoshwa kwake Yusuf
Kwa hiyo wanasema wazungu wanakuwa compact zaidi, ile mianya ya kukuacha wewe wazi hawatoi sana. Ukiwa na mpira tayari wameshafika kama TMA.
Abiud. Abdulaziz Makame Bui ameufikisha mpira katika eneo la hatari, lakini umepita bila kupingwa mpira ule. Umeonyeshwa tena katika eneo la wazi la kucheza. Chukua tena mali. Ni TMA Stars, umechezwa mpira kwake Ali Lucha. Ramadhani Kapera katika washambuliaji walioanza, yeye peke yake ndo ambaye amesalia mpaka hivi sasa, lakini amekataliwa mpira umekwenda nje.
Kapera anaonekana bado ana nguvu, anaonekana energy yake bado ni ile ile hadi dakika hizi. Kwa mwalimu anamwacha kwa sababu hiyo, lakini pia ukimwangalia kimo chake na fiziki, umbo lake lilivyo, yupo sawia kabisa na kina Frank Magingi pamoja na Sululu. Kwa hiyo kama utaweka mtu mwingine ambaye kimo chake sio hicho.
Hiyo ameipata TMA Stars, wameianza kona ya chini chini, vipas Gonga mali katika eneo la hatari, cheza mpira lakini Oseja anao. Hana muda wa kupoteza. Zile mbwembwe hatuzioni za Oseja. Umetupwa mpira. Morusha mpira juu juu ule, gonga tena kwa utosi. Ulikokuja ni kwake Bui, lakini ameuacha, hana mpango wa kucheza. Ameamua kuacha uende nje. Faida ni kutaka kurusha zaidi. Tarusha tena Kitanta, Bui. Huyo hapo Bui. Amechagua tena kurusha mpira akiuchonganisha ndani, lakini umeondoshwa tena. Ruka tena kwa mara nyingine. Jaribu kukimbilia mpira ule, amepeleka pressure nzuri. Haya,
Piga pass moja ili watu waweze kuondoka zaidi, kwa sababu inaonekana timu ipo chini muda mwingi wamezidiwa, lakini pia hata wanapopora mpira hawana uwezo wa kufanya counter attack.
chezwa, lakini imekuwa sehemu ya kuokoa mpira. Kapera Ramadhan, eneo kubwa la kukimbia, lakini amechagua kumkamua mtu. Cheza mpira ndani ule, Mpapi na Asibu ameingia na kupeleka mpira mbali. Pakubwa upande wa mpinzani. Najua wachezaji wengi waende kwenye eneo. Magingi amekwenda kutengeneza kigingi pale. Namna alivyoingia. Hatari hatari.
Kama hizi ambazo zinaelekea mwisho, mwalimu anahitaji zaidi kupiga mipira ya juu, crosses za juu, kwa sababu tayari inaonekana TMA ni wengi zaidi kwenye eneo lao. Unafanya nini ukisema ondoke?
Ni yeye sasa. Ataipeleka wapi? Acha tuone. Adeyun cheza mpira lakini umeondoshwa kwa kichwa.
Geita dakika hizi 45 za kipindi cha pili wanatumia mipira ya juu, hata hii ambayo inatupwa na Abdulaziz Makame, yote ni ya juu.
Haya, imepigwa vipas. Kwenda kukimbilia mpira ule, ameucontrol vizuri, bado yuko nao Rafani na boli. Presha imekuwa kubwa. Amepishana naye mpira. Msala. Babatiza tena, bado mpira uko juu juu. Ikodondoshwa, bado tena ni faida, lakini wameuondosha na kuupeleka mpira mbele kabisa Masanja Kamli Jesto, lakini hakuna mtu. Imedondoka kwake Yusuf Presha kwa timu yake.
Kwa TMA sare kwao inakuwa ni faida zaidi. Kwa nini ni faida? Kwanza moja, upo ugenini, lakini mbili, aina ya michuano championship huwa ni ngumu sana ukiwa ugenini, lakini tatu, aina ya timu kwa maana Geita Gold. Kwa nini Geita Gold? Namna usajili unaona kabisa ni quality, premier material hizi, akina Abdulaziz, akina Frank Magingi. Kwa hiyo kupata sare inakuwa ni faida zaidi, japokuwa lengo la kwanza inakuwa ni ushindi, lakini kwa mchezo kama huu ukipata sare inakuwa ni faida zaidi kwako wewe kama TMA.
Mipango imekwamia kwake Adeyun. Wanaanza sasa, ilipokwamia mipango ya TMA ndipo ambapo wanaanzia Geita. Ndosha mpira Yusuf Abduli Yusuf. Bado katika nafasi nzuri sasa, cheza vipasi ile, ameshindwa kucontrol vyema. Wanaanza kuonyesha udhaifu.
Box unaona hawakuwa wamekaa kwenye nafasi, ni vile tu namba ya TMA ilikuwa ni ndogo, lakini kama TMA ingekuwa wengi zaidi wangefanya kitu hapa
Haya, yuko na mpira sasa, chezwa tena katika eneo la hatari. Muda nao unazidi kusogea, dakika zinazidi kuyoyoma, mambo yanazidi kuwa magumu kwa timu zote mbili. Ni mission impossible.
na faida. Lakini pia pili ni kupunguza pressure kwa wachezaji wako. Umekwisha kushambuliwa, unashambuliwa, kwa hiyo unautuliza mpira, unawapa kupumzi, unawapa kutulia, kurelax walinzi wako, ili ukianzisha wasiwe kwenye pressure tena, wao wametulia, wamevuta pumzi, wakusanye nguvu ili muweze kulinda zaidi.
Haya, kwa hatari kweli kweli, lakini mwamuzi ameonyesha kuwa ni fair challenge. Pelekwa mpira mbele sasa katika nafasi nzuri, bado yuko na boli, atafanya nini? Anahesabu 1 2 3. Abdul amekwenda katika mapana ya uwanja, babatiza mtu, mpira umekwenda nje. Kipenga kimesharuhusu tayari. Adeyum sasa ameichenga upande wa pili, lakini amekwenda kucheza mlinda lango katika posti ya kwanza ile. Kuonekana moto unazidi kuwaka Nyankumbu Geita hapa. Geita Gold 0 TMA 0 mpaka hivi sasa. Chezwa mpira juu juu ule. Ameshindwa kucontrol vizuri.
Mikakati mingi. Kwa hiyo anachokifanya kwa hivi sasa Mwalimu Maka ni kujaribu kutafuta walau aondoke akiwa na alama moja akiwa ugenini, na njia pekee ni kujaribu kuongeza ulinzi zaidi kuliko kushambulia zaidi, kwa sababu inaonekana kwake yeye kupata alama tatu ni jambo ambalo ni gumu zaidi. Kwa hiyo bora hata uilinde ile moja katika hizi dakika ambazo zimesalia.
Haya, aliyetoka nje ni Siraji, aliyeingia ni Beta Mnyamis. Alikuwa sehemu ya kikosi cha TMA msimu uliopita ukiwa ni msimu wao wa kwanza kucheza championship. Haya, Kapera yuko chini, Bui hana muda. Ameusafisha mpira ule. Abatiza bado, lakini umepelekwa mpira mbele. Juu juu tena. Bui gonga kwa usogo ule, mpira umekwenda kwa uzuri. Haya, ameichukua tena recovery ya kwake Gaspar. Cheza tena mpira juu juu. Mpira sasa, kila mpira ambao unakwenda wa pili unakuwa ni faida ya kwao TMA Stars. Beta Mnyamis ameucheza. Na kiasili Beta Mnyamis anacheza center back. Haya, dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Nyankumbu Geita. Dakika 90 zikikamilika kwa sare tasa kwa kile ambacho kimefanyika hapa katika uwanja wa Nyankumbu Geita. Zimekuwa dakika 90 ambazo kila timu imegawana alama moja na kila timu imeondoka na alama moja. Geita 0, TMA Stars 0. Lakini kumbuka matangazo bado yanaendelea na michezo mingine utaendelea kuenjoy kwa uzuri kabisa kupitia TV3. Burudani bado inaendelea. Burudani pia ya NBC Championship League.
NBC Championship League 2024-2025.